He, jamani mwe.
Ngoja.
Waye waye.
Kwani wewe ni nani?
Wewe we mke wangu we.
Wewe ndo lishangazi.
Kwani wewe ni nani?
Mwache mama yako, mwache.
Ngoja, wewe ndo lishangazi.
Kwani wewe ni nani?
Utamuua mama yako.
Wewe ndo lishangazi.
Kwani wewe ni nani?
Ndo lishangazi unachepuka
Jamani.
Kwani wewe ni nani?
na mume wangu.
Utamuua mama yako.
Kwani wewe ni nani?
Unachepuka na mume.
Kumbe wewe ni mwanangu.
We jamani. Usi mama yako huyu.
Nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi yo. Nyashi na jesi, bless na bless, bless na bless yo. Nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi yo. Bless na bless, bless na bless, bless na bless yo. Nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi yo. Bless na bless, bless na bless, bless na bless yo.
Sikia blesi na blesi, oh, nyesi na nyesi. Vipi?
Kanyimbo aka kazuri nimekasikia maeneo. Wapi tena?
Mimi nakutafuta ndani huku. Mke wangu na mie yuko wapi? Kumbe uko nje. Yeah.
Niko nje, unaenda wapi? Sasa unaona mimi hapa nipo nafagia fagia.
Halafu kadri maisha yanavyokwenda tunazidi kufanana. Kadri tunavyovumiliana.
Ah.
Tunazidi kufanana yani.
Ah. Sasa wapi tena?
Mama sikanipigia simu, anasema mwanangu njoo kidogo nina shida, sielewi si shida gani.
Ah, subiri kwa mama yangu mimi, mama ndo amekuita wewe.
Mamako wewe mzazi ndo mie ameniita. Mimi vipi sasa?
Sasa unaendaje hivyo kwa mama mkwe na six pack umeiacha wazi? Eh?
Sasa hapa kifungo cha panya amekula.
Sasa ndio hata kama panya amekula hamna shati nyingine ndani Kingwe.
Hata
Wewe unataka mimi unaenda kutambisha watu nani six pack yao?
hivyo najua linawaka media, jua linawaka, kuna joto. Hata sina kula hewa hapa hata hivyo.
Hata kama wewe unajua kabisa mimi nina wivu mbalimbali. Kwa taarifa yako ninakuzumu.
Vipi? Yeah.
Ninakuzumu katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Umenielewa?
Yeah.
Ukichepuka tu watu wananiletea taarifa.
Wewe unaongea sana, unafikiri vile vile umefungwa mota. Mimi mtu mzima sasa hivi, yale mambo alikuwaga zamani kipindi hicho.
Nimeongea, wewe ndio unayeongea.
Ningali bado niko handsome boy kijana HB.
Ah.
Sasa mimi nishaishaga tena mambo yale ya nini?
Hakuna cha kuisha, hakuna cha kuisha.
Yeah.
Wanasema mtu aking'atwa na nyoka, hata akiona kipusa kinamparapata, kijani kinamparapata, anaruka, anajua ni nyoka. Kwa hiyo mimi nishang'atwa na nyoka mara mbili, mara nyingi mbalimbali. Hata ukienda sehemu lazima nikufuatilie, umenielewa?
Punguza wivu. Punguza wivu.
Sio kwa kupunguza wivu, wivu lazima niwe nao.
Sasa umri huo nilie wivu, mimi umri huo nililie wivu wewe. Umri huo nilionao, wewe nililie mimi wivu. Mama wivu alilie vijana. Sio mimi mtu mzima bwana. Mimi sasa hivi maisha tu nadilia vyangu. Yeah, bebe nango. Sasa bwana usinicheleweshe. Huwezi jua, you never know mama ananitia nini.
Haya.
Sasa ila kidogo nitapitia na kwa kibarua nikatafute maisha kidogo, sawa?
Sawa.
Ukiniona leo kimya kimya, sawa? Unasema kachelewa sana napitia kibaruani je bebe.
Kibarua gani?
Kumbe bebe nango kibarua gani? Kwani mimi nafanya kibarua gani?
Leo si mmepumzika, ni mapumziko.
Sasa mapumziko, mfanya biashara na mapumziko. Napita kwa mama mara moja naangalia na biashara yangu inaendelea vipi? Yeah. Wewe muuza mitumba na mapumziko. Yeah, mimi wakati wote anauza mitumba, watu wanataka kuvaa. Wewe vipi? Mimi masikini, wewe ushaona masikini analala mchana. Ukiona hivyo anaumwa. Hata mimi nikamuone mama ananiita, sawa? Habari ndio hiyo. Nenda narudi. Lakini kwanza nipite kwenye shughuli kidogo nipate maisha. Bila hela wewe utaishi vipi huko? Sasa utanikimbia we.
Wai basi.
Na uzuri wako leo na uzuri mtoto umeumbika we. Yeah.
Sawa basi nenda, lakini wahi kurudi basi.
Yeah.
Sio tena ndo unani. Mimi nakuona na kuangalia na kuzumu tu kila eneo.
Unidumu hiyo vipi? Una darubini yani hapo. Acha mimi niende yani dumu. Unafikiri mimi malaya kama wengine? Mimi sio malaya wewe. Mimi niko vizuri najitambua mtu mzima. Bebe nangu lekanaga na nene yangu. Lekanaga na nene. Ye, yeah, ubebe.
Nenda sasa.
Nenda sasa. Hey. Chelewa huko. Chelewa ufagio kufagilia chumbani.
Na kuangalia kwa macho ya rohoni na ya mwilini. Na kuzumu katika ulimwengu wa roho na wa mwili. Sasa jichanganye ndio utakaponiona kichaa changu.
Wewe wivu ndio linalokusumbua wewe. Mimi siko kihivyo wewe. Mimi najitambua mimi mtu mzima. Mambo hayo fanye vijana, sio mimi. Mimi sipendi mambo yako.
Hivi kweli ni kweli wameitwa na mama? Ningempigia kumuuliza eti umemuita mume wangu, bado hujaniambia kama una shida na mume wangu. Watakuwa na mbinu za kivita nini? Okay. Nyashi na.
Na shida jamani, si nitafanyaje? Hivyo nimemwagizia mkwe wangu, nimemwagizia mtu aniitie, sijui amemwambia. Na shida hela mboga sina, unga umeisha ndani, si nitafanyaje jamani? Yaani haya maisha mwenzenu hata sielewi inakuwaje. Sijui kama mkwe wangu huyu anakuja, nadhani amepata taarifa huyu. Karibu mkwe wangu, karibu.
Umenipigia simu.
Ndiyo, karibu sana.
Umesema mko samahani, nakuita mara moja. Ndio nilikuwa namwaga mwanao kwanza pale.
Sawa mkwe wangu.
Maana kwa wenyewe kulikuwa na kimbembe nako.
Kweli?
Ye. Hebu ngoja kwanza nikae kwanza tupige story vizuri.
Aya mkwe, karibu sana. Karibu mkwe.
Unaona bwana?
Mkwe yangu.
Sasa mimi naamka asubuhi. Ndio namwaga mwanao. Namwambia mimi mama amenipigia simu, mamako mzazi, mama mkwe. Ana shida na mimi, nende nikamuone.
Ndio. Ndio.
Basi nakwambia kelele kelele. Hana he. Haya mama mkwe nimekuja haya. Shida na mkasa.
Mkwe yangu. Mkwe yangu mimi leo nina shida. Mkwe yangu. Nimekuita hapa mkwe yangu nina shida, unikopeshe hela. 50,000 tu.
50,000 kukopesha hela mkwe.
Mkwe yangu unikopeshe 50,000.
Uko kukopesha sasa mkwe. Hiyo naye kasheshe. 50,000.
Mkwe yangu.
Leo kazi ninayo leo. Sasa mkwe, kutokana na hali ya maisha,
Ndio.
hali imekuwa ngumu. Unaona bwana? Katika hiyo 50 uliyohitaji hiyo, kikweli hali haijakaa levo.
Ndio.
Sema nitajipapacha papacha, nitajipurutura purutura mtoto wa kiume, kwa vile wewe mkwe wangu umenizalia chema.
Ndio mkwe wangu.
Japo hata 20 nitakupa.
Sawa, nashukuru.
Hapa na 20,000. Zamani mkwe najipapatua tu kwa makusudi, naongea tu. Shakumu si matusi, kama nimekutukana naomba nisamehe.
Hapana, hujanitukana mkwe wangu.
Haya basi yameisha. Hilo 10 la kwanza, 10 la pili hilo.
Asante mkwe wangu, asante. Asante mkwe wangu.
Mkwe. Ningekuwa na pesa za kutosha ningekukopesha hata laki.
Sawa mkwe wangu.
Lakini kwa vile hali imekuwa si hali si dhoofu, sio mbaya, kula 20.
Nashukuru. Kwa hiyo mkwe umenikopesha kweli?
Sasa kumbe nimekupa bure.
Nauliza mkwe wangu, umenikopesha kweli hela?
Sasa kuna hela kupewa mtu bure vipi na hali ilivyokuwa ngumu, jua linavyowaka mkwe wangu kweli jamani.
Mimi si mkweo.
Hata kama hiyo hela sasa, hata kama hiyo hela mkwe ndio hivyo tunajuana kinyemela, lakini ndio hiyo hela mkwe.
Umenikopesha?
Hebu nisindikize kwanza na wewe basi.
Haya.
Ah, Blaza K. Habari yako bwana Blaza K?
Safi.
Za masiku.
Njema tu.
Ah, naona.
Bwana.
Naona upo na mshangazi.
Kwenda.
Mshangazi wenyewe.
Shamba tu na lolote.
Umejazia.
Nenda zako huko.
Yaani mshangazi umenona.
Vipi?
Eti eh? Katulia.
Hebu achana mimi kwanza. Nenda safari zako.
Katulia.
Sio safari zako.
Guest gani? Loji gani?
Wewe chizi nini?
Loji gani hiyo?
Lione kwanza hilo.
Mnaenda loji gani?
Masai shamba sana hiyo. Masawe gani mshamba mchaka gani kwa mshamba kama hivyo? Wewe mjinga nini? Unapambana maisha ya watu. Nani gani? Wewe mchaka koto umechangamka huko vizuri. Mchaka gani mshamba mshamba wewe? Mbea mbea. Ule mchaga namjua ule.
Hivyo.
Mbea yule. Yeah, bebe nango. Mshamba mshamba linajifanya fanya namna gani? Mchana lolote yule.
No.
Kuto kuchinja nguruwe, kuto kuchinja nguruwe tu yule.
Odi. Wenyewe. Wenyewe. Uko wapi? Ah, uko na unakata gogo eh? Mchana wote umekula nini huu? Unakata gogo saizi. Haya ni usu kama la pili. Huyu anatoka. Anatoka tena kavaa kile yani nguo ya chama yenyewe. Yaani tawala. Afu hapa na kidani cha Yanga.
Ndoto nimekuwa mwepesi.
Nakwambiaje?
Yaani
Nakwambiaje? Ukitoka maeneo kama haya, mwili unakuwa kama umeshusha vitu fulani kwenye mwili wako yani.
unakuwa kama umetua mzigo mzito.
Sana. Afu ukute kuna chepesi na kigumu. Ukikuta umepiga kigumu ndo shida, hadi vimachozi hivi. Sasa hapa mimi sijaja kuchelewa hapa.
Najua hujaja kuchelewa maana mimi wakati niko chooni nikakuzumu. Nikakuzumu katika ulimwengu wa roho na kutumia Roho Mtakatifu.
Na macho. Eti.
Nikajua tu umekuja kuniletea umbea, kilichokuleta.
Sasa nikwambie kitu kimoja eh? Bwana mumeo Kingwendu. I say. Kumbe watu wanapenda kuchepuka eh?
Subiri kwanza.
Usinishike tai, mume wangu, mke wangu yuko hapa hapa.
Sawa.
Eh?
Sijajua hapo.
Sasa usishike tai, usishike tai.
Ujue shida hilo jambo lilolisema hili. Umeongea kwenye habari ya mume wangu Kingwendu. Na ukaongea ukaongezea habari ukajumlishia na habari ya kuchepuka. Unamaanisha nini hapo? Hicho ndio kilichokufanya nikushike tai.
Yaani namaanisha hivi, nimepita somewhere. Nimemkuta Kingwendu anachiti. Yuko na mwanamke mwingine. I say ameumbika
Hey! Yuko na nani?
mshangazi.
Hai!
Yaani
Nilijua tu.
ile ni kama container ni 40 feet sijui wanahitaji yani. Yaani ni hatari.
Hai!
Yaani ni hatari.
We.
Hey!
Anaumba mbalimbali.
Nakwambiaje mtoto kajazia.
Ana nyashi.
Wako hapo somewhere.
Nyashi anayo.
Mimi nimekuja kuletea tu mbea, mimi naondoka.
Hai!
Mimi nasepa.
Yaani Kingwendu ananisaliti mimi. Hivi nimejua kabisa nikasema huyu namzumu katika ulimwengu wa roho. Akajifanya oh sijui mama ameniita. Lakini nilijua tu kabisa hapa kuna something wrong.
Mshangazi yupo pale, yupo na mshangazi.
Hai! We, hapa twende.
Na kuzumu.
Tangulia.
Sasa siuende mwenyewe.
Tangulia uende mwenyewe wapi? Mimi napajua wewe unaenda wapi? Tangulia huko mpompo mkubwa. Wewe ndio umeniletea taarifa.
Mimi nimekuletea tu kwamba yupo huko.
Ndio twende sasa. Umeniletea taarifa twende. Wapi huko?
Yaani mtu tofauti. Yaani angalia vizuri. Kwamba usiwe na shida.
Sawa.
Yaani inawezekana mke wangu kaitumia tu kwa raha zako. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo usiwe na shida wala usijali. Hey, jamani. Wewe.
Kwani wewe ni nani?
Wewe ndo alishangazi.
Wewe mke wangu wewe.
Kwani wewe ni nani?
Wewe ndo alishangazi.
Mwache mama yako, mwache.
Kwani wewe ni nani?
Utamuua mama yako.
Wewe ndo alishangazi.
Kwani wewe ni nani?
Ndo alishangazi unachepuka
Jamani.
Kwani wewe ni nani?
na mume wangu.
Utamuua mama yako.
Kwani wewe ni nani?
Unachepuka na mume.
Wewe, jamani.
Kumbe wewe ni mwanangu.
Usi mama yako huyu. Wewe utakosa radhi wewe.
Wewe.
Tena ushapata laana tayari.
Kwani wewe ni mwanangu?
Unampiga laba mama yako mzazi bwege wewe.
Nini shida sasa umebaki unanikaba nikuulize?
Ndio nashanga hasa kwa taarifa yako.
Eh?
Leo nakupa talaka mbele ya mama yako. Kwa vitendo ulivyo vitenda.
Nini shida nakuuliza?
Umeona leo ninaona aibu eti kama kupiga roba mama yake ninaona aibu eti. Ni unalia nini?
Eh?
Za saizi jamani.
Hiyo laana. Nzuri bwana mkubwa, nzuri.
Nzuri.
Huyu mtoto ana adabu. Adabu huyu wana huyu.
Nini?
Huyu ndo
Huyu mtoto kamkaba mama yake mtoto.
Haya, kama mamake.
Kampiga bonge la roba eh. Huyu mwe huyu.
Huyu ndo akaja kuniambia nyumbani.
Aibu.
Kaniambiaje?
Eh.
Nimemwona mume wako yuko na lishangazi.
Eh. Eh.
Nyashi.
Lishangazi limejazia jazia hivi.
Eh.
Ameniambia.
Kwa hiyo ndo katombea.
Kwa mimi ndo kaniletea umbea nyumbani muda ule ule.
We, mama yake huyu.
Alafu wewe unaona tabia za ajabu.
Huyu ndo anayesema mimi nipate laana.
Mwendawazimu. Unaona tuongea.
Anataka mimi nipate laana. Anataka nipate laana.
Unaita mtu wengine kilinga wewe.
Anataka nipate laana.
Tuongea kilinga linga.
Yaani anataka mimi nipate laana.
Mtoto wewe.
Unagombanisha ndoa za watu.
Wewe mtoto.
Basi mke wangu mke wangu basi mko tondoke.
Wivu gani huo mwanangu? Eh?
Basi mbabu.
Wivu gani huu mwanangu? Unanikaba mpaka mama yako.
Eti.
Inaonekana tabia hii wewe umeizoea hii.
Ni kweli.
Eh? Kila unayemwona naye njiani wewe kumkaba.
Umeona? Umeona? Na wivu lako la kijinga jinga hilo.
Eh?
Mimi sikujua kama ni wewe mama, tatizo.
Mhm.
Kaniambia analishangazi.
Mm.
Hapo kaniambia limejaa nyashi.
Mhm.
Na mimi nimekuja huko nje nikakuzumu.
Eh. Eh.
Nikazumu nyashi yako.
Eh.
Nikakuta nyashi kweli imejaa.
Eh.
Kwa hiyo nikajua kweli nilishangazi.
Kwa hiyo bwana nilipige mama yangu.
Sasa sinalinda mali zangu, abiria chunga mzigo wako.
Sasa sikiza nikwambie kitu.
Mimi kosa langu hapo liko wapi?
Ngoja nikwambie kitu.
Alafu tena na wewe nimeona kilichonishawishi zaidi umemshika hivi.
Mama mkwe wako unamshikaje mama mkwe hivi?
Si mkwe wangu jamani. Si mkwe. Sasa ngoja nikwambie kitu. Sasa umesikia mke wangu?
Hey! Eh? Hey! Damu inamwagika maeneo haya bila shaka.
Ulimi hauna mfupa.